أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخي، انتشر في أنحاء العالم بعض الناس ينكر على مذاهب ويقول إن هذه المذاهب لا أصل لها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يتركها، بل قال: تركت فيكم أمرين إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله والسنة. فمن أين هذه المذاهب؟ Ewe ndugu yangu, imeenea katika pande za ulimwengu baadhi ya watu inapinga juu ya madhehebu ya maimamu. Wanasema kwamba haya madhehebu hayana dalili, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyaacha, bali amesema, nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtapotea milele, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu. Ni kutoka wapi haya madhehebu?
Aljawab ya akhi, naqul inna hadhihi almadhahiba min alkitabi wassunna liannaha mustanbatatun minhuma, fa inna haulai ala'immata ma qalu shay'an min tilqai hawa anfusihim bal i'tamadu ala kitabillahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika najtari'u an naqul annaha hiya alkitabu wassunna, fa innama jaat hadhihi almadhahibu min ikhtilafi ala'immati almujtahidin fi fahmi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu, jawabu ni kwamba tunasema hakika haya madhehebu ni kutoka katika kitabu na sunna, kwa kwamba madhehebu hayo ni yenye kuchukuliwa kutoka katika humo, kwani hakika maimamu hawa hawakusema kitu chochote kutokana na upande wa mapenzi ya nafsi zao, bali wametegemea kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ajili hiyo tunajasiri kusema kwamba haya madhehebu ndiyo kitabu na sunna, kwani hakika si mengineo yamekuja madhehebu haya kutokana na kukhtalifiana maimamu wenye kujitahidi katika kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakullu minhum yara wa yafham bihasabi ijtihadihi ala alayati alquraniyya wal ahadith an-nabawiyya fayastanbitu minha ma fahima min ahkami ash-shar'i فيتبع بعض المسلمين ما فهم هذا الإمام ويتبع بعض الآخر ما فهم ذلك الإمام من الآيات والأحاديث، لأنه لا يتيسر على كل فرد من المسلمين فهم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم fayastanbita minhuma hukma ash-shar'i. Kwa hivyo kila mmoja katika wao anaona na anafahamu kwa kiasi cha ijtihadi zake katika aya za Qur'an na hadithi za Mtume. Kwa hivyo anatoa kutoka humo alichokifahamu katika hukumu za sheria. Kwa hivyo inafata baadhi ya Waislamu aliyoyafahamu imamu huyu, Na inafuata baadhi nyingine aliyoyafahamu imamu yule katika aya za Qur'an na hadithi za Mtume. Kwa kwamba mambo yalivyo hakuikwepesi juu ya kila mmoja katika Waislamu kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo atoe kutoka katika viwili hivyo hukumu za sheria. Qala Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari, laula bayanu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam والمجتهدين لنا ما أجمل في الكتاب والسنة لما قدر أحد منا ذلك. انتهى. Amesema Sheikhul Islami Zakaria al-Ansari, lau sikuweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale maimamu wenye kujitahidi kutuwekea wazi sisi yale ambayo yameletwa kwa ujumla katika kitabu na sunna, asingeliweza yoyote katika sisi hilo. Yamekoma maneno ya Sheikhul Islami Zakaria al-Ansari. Waqala al-Imamu Malik, iyyakum wa ra'ya ar-rijal illa in ajma'u alayhi wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wama jaa an nabiyyikum wa in lam tafhamu al-ma'na fasallimu li'ulamaikum wala tujadiluhum fa innal jadala fi ddin min baqaya an-nifaq. Intaha. Na amesema al-Imamu Malik, tahadharini na rai za watu ila watakapopatana juu yake, na fateni yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Bwana wenu na yale ambayo yamekuja kutoka kwa mtume wenu, na mkitoya fahamu maana wakubalieni wanazuoni wenu, wala msijadiliane nao, kwani hakika kufanya mjadala katika dini ni katika mabaki ya unafiki. Yamekoma maneno ya al-Imamu Malik. Fahadha yadullu ala anna fahama kitabillah wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam la yatayassaru ala kulli fardin min afradi al-islam, bal la yumkinu albatta. Wa hinaidhin la budda min almujtahidin alladhin lahum malakatu listinbati min alquran walhadith likamali shuruti lijtihadi ladayhim, lianna alijtihada min alkitabi wassunna. Qala ta'ala fa'tabiru ya ulil absar. Wa qala sallallahu alayhi wasallam limuadhin bin Jabal inda qawlihi ajtahidu bira'yi alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi lima yarda bihi rasuluhu faqarra rasulullah sallallahu alayhi wasallam muadhan bilijtihad indama lam yajid hukman min alkitabi wassunna. Kwa hivyo maelezo haya yanafahamisha kwamba kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam hakuikwepesi juu ya kila mmoja katika mmoja mmoja wa Uislamu, bali hakuwezekani kabisa. Na wakati huo hapana budi kupatikana maimamu wenye kujitahidi ambao wanawao sifa ya kustambiti, yani sifa ya kutoa hukumu za sheria kutoka katika kitabu na sunna kwa ajili ya kukamilika sharti za ijtihadi mbele zao, kwa kwamba hii ijtihadi hii ni kutoka katika kitabu na sunna. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, zingatieni enyi wenye ujuzi. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadhi bin Jabali pale aliposema Muadhi, nitajitahidi kwa rai yangu. Mtume alisema sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mjumbe wa mtume wake kwenye lile ambalo analiridhia mtume wake. Kwa hivyo basi akamtuza Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadhi kujitahidi Pale ambapo hakupata hukumu kutoka katika kitabu na sunna. Idhan man ankara ala almadhahibi kaannama ankara ala alkitabi wassunna, lianna almadhahiba jaat min ikhtilaf arai ala'immati alladhina atamadu fi istinbati ahkami lshari ala lijtihadi almuthbati bilkitabi wassunna. Wakati huo basi mwenye kupinga madhehebu kana kwamba amepinga kitabu na sunna, kwa kwamba madhehebu haya yamekuja kutokana na kukhtalifiana kwa rai za maimamu ambao wametegemea katika kutoa hukumu za sheria juu ya ijtihadi yenye kuthibitishwa kwa kitabu na sunna. Ya akhi, adamu lmadhahibi amrun ghairu maqulin liadami lqudrati likullin minna ala istinbati ahkami lshari min alkitabi wassunna binafsihi illa bitaqlidi haulai laimma alladhina razaqahum Allahu malakata listinbati lilahkam min alqurani walhadith. Min thamma man tamassaka biayi madhhabin min madhahibi ala'immati alarbaa Abi Hanifata wa Malikin washafi'i wa Ahmad faqad tamassaka bilkitabi wassunna wa man la fala. Kwa hivyo ewe ndugu yangu, kukosekana madhehebu ni jambo lisiloingia akilini kwa ajili ya kukosekana uwezo kwa kila mmoja katika sisi juu ya kutoa hukumu za sheria kutoka katika kitabu na sunna kwa nafsi yake, ila kwa kuwafuata hawa maimamu ambao amewaruzuku wao Mwenyezi Mungu sifa ya kutoa hukumu za sheria kutoka katika Qur'ani na hadithi. Kwa ajili hiyo basi, mwenye kushikamana na madhehebu yoyote katika madhehebu ya maimamu wanne, maimamu hao ni Abu Hanifa na Imam Malik na Imamu Shafi na Imamu Ahmad, huyo hapana shaka kabisa atakuwa ameshikamana na kitabu na sunna. Na yule ambaye atakuwa hakushikamana na madhehebu yoyote katika madhehebu ya maimamu hao, huyo atakuwa hakushikamana na kitabu na sunna. Ashkurkum bihusni istimaikum wa billahi tawfiq.